Usafiri wa ndege umekuwa muhimu sana na hasa kwa safari za mbali, na hivyo uwepo wa watu kusafiri kila siku kwa kutumia usafiri huu kwenda sehemu mbalimbali duniani kunafanya baadhi ya viwanja kuonekana vina shughuli nyingi muda wote kwa kuwa na idadi kubwa ya wasafiri wakiingia na kutoka mataifa mbalimbali, hadi kadhalika pia usafirishwaji wa mizigo. Kwa mujibu wa mamlaka inayoshughulika na viwanja vya ndege duniani, Airport Council International, hivi ni viwanja 10 ambavyo vina shughuli nyingi na muda wote kutokana na wingi na misururu ya wasafiri kila siku. Kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Dubai ndicho kinachoshika nafasi ya kwanza kwa kuwa kiwanja chenye shughuli na misururu ya wasafiri kutoka nchi mbalimbali kuliko vyote duniani. Kiwanja hiki kinahudumia mji wa Dubai na Umoja wa Falme za Kiarabu. Ni uwanja ambao ndege nyingi kubwa zinazobeba abiria wengi hutua hapo kushusha na kuchukua abiria kuwapeleka sehemu mbalimbali duniani, na ni makao pia ya mashirika makubwa ya ndege kama Fly Dubai, Emirates na Dubai International Airlines. Uwanja wa ndege wa Dubai una terminal 3 na una uwezo wa kuhudumia wasafiri takriban milioni 90 kwa mwaka, ukiwa na hudumu karibu 90,000. Uwanja wa ndege wa Dubai una terminal 3 na una uwezo wa kuhudumia wasafiri takriban milioni 90 kwa mwaka, ukiwa na wahudumu karibu 90,000. Nafasi ya pili inashikwa na kiwanja cha ndege cha Heathrow kilichopo London, Uingereza, ambacho ni kiwanja kikubwa cha ndege nchini humo. Mbali na kuwa kiwanja cha pili duniani kwa shughuli nyingi, pia ni cha kwanza kupita vyote barani Ulaya kwa kuwa na abiria wengi kwa mara moja. Inakadiriwa kuwa kiwanja cha ndege cha Heathrow kina uwezo wa kuhudumia abiria milioni 73.4 kwa mwaka. Nafasi ya tatu ni uwanja wa ndege wa Hong Kong kutoka nchini China, ukiwa ni uwanja mkubwa katika mji huo. Upo katika kisiwa cha Chek Lap Kok, sababu ambayo inawafanya wengine kuita uwanja wa ndege wa Chek Lap Kok. Ni kiwanja ambacho muda wote kina abiria wengi, lakini si hivyo tu, shughuli nyingi hapa ni pamoja na usafirishaji wa mizigo kwenda sehemu mbalimbali duniani. Kiwanja hiki kinaendeshwa na mamlaka ya ndege ya Hong Kong na zaidi ya mashirika 100 ya ndege yanatumia kiwanja hiki. Ni makazi ya mashirika makubwa ya ndege kama One World Alliances, Dragonair, Cathay Pacific na pia hata mashirika kutoka nje ya China kama Singapore Airlines, Ethiopia Airlines na Air India hutumia uwanja huu. Uwanja huu una uwezo wa kuhudumia abiria milioni 68.5. Kiwanja cha ndege cha Paris Charles de Gaulle au kwa jina lingine la Roissy kinakamata nafasi ya 4 kwa wingi wa abiria. Kiwanja hiki kipo katika jiji la Paris na ni kiwanja kikubwa kuliko vyote nchini Ufaransa. Jina la kiwanja hiki lilitolewa kwa heshima ya rais wa zamani wa nchi hiyo Charles de Gaulle aliyeongoza nchi hiyo tangu mwaka 1959 mpaka mwaka 1969. Ni kitovu cha shirika la ndege la Ufaransa na Ulaya la Delta Airlines. Nafasi ya tano ni uwanja mkubwa wa ndege wa nchini Uholanzi wa Amsterdam Schiphol. Amsterdam ni kitovu cha ndege kubwa kama KLM, Dutch Airlines na Delta Airlines. Amsterdam ni uwanja mkongwe nchini Uholanzi. Ulifunguliwa mnamo tarehe 16 Septemba 1916 kama uwanja wa ndege wa jeshi mpaka 1940 ambapo matumizi yake yalibadilika na kuwa kawaida. Ina uwezo wa kuhudumia abiria milioni 54,940,000 ndani ya mwaka mmoja.
Uwanja wa ndege wa Singapore ama kwa jina lingine kama kiwanja cha Changi kinakamata nafasi ya 6 kati ya vyote duniani. Ni kitovu kikubwa cha usafirishaji huko bara Asia na ni kiwanja kilichokidhi viwango vya kimataifa na hivyo kuwa kiwanja bora pengine kuliko vyote duniani. Ndani ya mwaka wasafiri ambao hupita katika uwanja huu ni milioni 54,093,000. Nafasi ya 7 ni uwanja wa ndege wa Frankfurt ulioko Frankfurt nchini Ujerumani. Ni uwanja muhimu wa ndege katika nchi hiyo. Ni sehemu ambako ndege kubwa za mashirika ya Lufthansa City Line na Lufthansa Cargo hutumia uwanja huu. Inaaminika kwa mwaka uwanja huu una uwezo wa kuhudumia abiria milioni 52,713,000 kwa mwaka, ikiwa ni pamoja na kusafirisha mizigo ya tani nyingi kwenda maeneo mbalimbali duniani. Frankfurt inafanya safari 264 katika nchi 113 ulimwenguni, na hivyo kuufanya kuwa uwanja ambao una safari nyingi za kimataifa duniani. Uwanja wa ndege uliopo nchini Korea Kusini ujulikanao kama Incheon unakamata nafasi ya 8. Ni mkubwa kuliko yote nchini Korea Kusini, ukimilikiwa na serikali ya nchi hiyo. Mbali na kushika nafasi ya 8 kwa viwanja vyenye shughuli nyingi na abiria wengi kutoka mataifa mbalimbali muda wote, pia ndio uwanja wa ndege msafi pengine kuliko yote duniani. Takriban abiria milioni 44,900,000 wanatumia uwanja huu ndani ya mwaka mmoja. Huu ni uwanja wa ndege mkubwa nchini Uturuki unaoitwa Istanbul Ataturk ambao unashika nafasi ya 9. Ulifunguliwa mwaka 1924 kabla ya kubadilishwa jina mnamo mwaka 1980 na kuitwa uwanja wa ndege wa Ataturk, likiwa ni jina la muasisi na rais wa kwanza wa nchi ya Uturuki aliyejulikana kama Mustafa Kemal Ataturk. Ni uwanja wa tatu kwa kuhudumia abiria wengi barani Ulaya, nyuma ya viwanja vya Heathrow na Paris Charles de Gaulle na mbele ya uwanja wa ndege wa Frankfurt. Zaidi ya abiria milioni 38 hupita hapa wakiingia na kutoka katika mataifa mengine. Suvarnabhumi ni uwanja wa ndege unaokamata nafasi ya 10. Kiwanja hiki